Oh. Hi guys, it's yet another time where we sit on the stand on the lounge because we have superstars wenye tunataka kusikia story yao. And this time tuko na jamaa. By the way, are you related to James Akali?
Ah, not really, not really.
Kuna jamaa alikuwa na yake hiyo anaitwa James Akali. Kijana hatari sana eh.
Akal. Okay.
Akali.
Hata sijamjua.
Sio pia ni mkali.
Mi naitwa Akal.
Oh, Akal.
My real name, yeah.
So kuna na Okali na kwa hebu kwanza inua mic kidogo ndo.
Yo, yo, yeah.
Eh.
Uh-huh.
Okal, kuna Okal alafu kuna Akal na kuna Akali.
Yeah. Oh, okay. Najua Okal na kuna Akal.
Oh, wewe ni Akal.
Mi ni Akal.
Sawa. Jina kwa majina namuita Radical.
Yeah.
And kwa watu wenye mjakuwa mkimfuatilia kwa karibu wenye hamjui. Let me tupatie tu a brief history how the name Radical comes to be.
Radical was a group. The group consisted of Robert Arika and Dennis Ingotsi and me, Akal. So Wycliffe Akal.
Weekly.
So before I was in different group, Wicked MCs, but it broke. So this time coming to Radical, we took initials of our name.
It broke again.
Robert Arika, R-A, Dennis Ingotsi, D-I, and the last person, Akal.
D-I.
I said to be the last person. Why? Because the other group I was broke. So this time I said, if Radical will break, I'll be the last man standing. So let Akal be the last name and I'll retain the name Radical.
In the list.
It broke and I retained the name Radical.
There are rumors that you broke that group so that you can retain the name.
No, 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 no. Reason why the group broke is this. Kila mtu alikuwa kona passion yake. Kuna wengine unapata akwa into real music, kuna mwingine unapata ye ndio ako na mziki lakini ana feel ye ni superstar than mwingine.
Passion yake tofauti, eh.
So hatungeweza meet, yani in short hatukuwa na all like man, yeah.
Objectives hazikuwa the same, yeah.
So ikabidi tu kila mtu wa part ways.
Ni nini una miss sana kuhusu your former group, your Radical?
Ilikuwa group moja more fire. Tukiingia show hivi, tulikuwa kwa tunawacha hiyo place, yani iko yani psyche iko juu.
Ni nini mlikuwa mnafanya tofauti? Unajua wasanii wanakuambia tulikuwa tunawasha moto. Moto mliwasha mkifanya nini?
Hatukuwa tunawasha moto, but ideas zile tulikuwa kwa pamoja nazo, huyu idea yake, huyu huyu, tukileta pamoja zilikuwa kwa at least zinatupa ile mziki yani inatakikana.
So what happened bana? Mbona siku hizi mkipata na kina Ingotse na kina Arika, well, do you talk about what happened and itafika place mrudiane kama Just a Band venye walifanya ama vipi?
Kurudiana siko sure, but nikiangalia pande ya Ingotsi, Ingotsi aliendelea pande ingine ya biashara. Nikiangalia pande ya Roba, Roba yeye ako music na anafanya on its own, yuko solo na mi niko solo. But God willing, kama inawezekana turudiane pamoja, then why not?
Hata collab mnaweza piga, si ndio?
Hata kolabo tunaweza piga. Hatuko in ati tumekosana kwa ubaya ama nini, we still talk. Yeah.
So who do you sing for kama msanii?
Siwezi sema I sing for a specific person, but I sing for my fans. Fans wangu ndio wanatuma naimba ile mziki na wanataka. Akisema imba hivi, naimba hivyo. Siwezi imba tu. Fans.
So fans wako ni nani? Hiyo ndio swali yenye nilikuwa nimeuliza in case kama hatujapatana mimi na yeye.
Fans wangu wengi wao ni mayouth. Youth tuseme kuna wale wako high school na wale wamemaliza, but tuseme from 30 and below. Those are my fans.
Haya basi, Chakademas nini?
Chakademas and Pliers.
And Pliers,
Beenie Man.
Beenie Man pale, Buju Banton.
Yeah. Buju Banton. Yeah, man.
Wale wase wame influence aje mziki yako?
My friend, nakuambia wakati nilikuwa mdogo, I used to imitate those guys. Nikiwa primary nilikuwa ko napigiwa meza na my fellow friends, either tukiambiwa oh, fagia fagia ama osha class, mi ndio wale ulikuwa unapata sa ile watu wanaosha, Nini nini, wanapiga piga meza, mi na rap na rap along to the old song way back. Hivyo ndio nilianza kuingia mziki.
So nikipiga saa hivi unaweza rap?
Piga uone. Round up, round this, round it every way. Chuck it up, fling it up like you don't care. Throw your body high right up in the air. Watu wakisikia wanawika oh yeah. Kusini magharibi mimi nawakilisha, kaskazini mashariki mimi nitawatisha cho bila kuthibitishwa na gosing. Tingisha tingisha kiuno na kuzishake kushake kwa dance floor, na zikishika wika uno, na zikishika sema nataka mo. Yo!
Ala. Ah, lakini hiyo si ni mziki yako Tingisha?
Yeah, ni mziki yangu.
Ah, itabidi sasa tumeongelea mziki yako. But then, mziki yako imechange aje ever since you decided to go solo, comparing to when you're doing your music as a group ama as Radical ama wale MCs, nimesahau hiyo jina yenyu ya kwanza.
Yeah. Yeah. Wicked MCs.
Wicked, yeah.
Yeah.
As Wicked MCs, looking at your journey venye ulikuwa Wicked MCs, venye umekuja Radical up to right about now, mziki yako imebadilika je?
Yeah. Nimetoka from way old way of rapping, way old, na niko on the new school. Kama saa hii utapata kuna wasanii wa noma kutoka Jamaica wanajiita Charlie Black, au ndio wanasikika saa hii. Charlie Black, pate Vybz Kartel, au ndio watu wanasikika saa hii. So even dancehall lazima you adapt to that level of kukua the new school, yeah.
Level, the new school.
So I'm trying that.
Na scene ya dancehall Kenya inakaaje? So far ukitaja dancehall kuna just a few Kenyans wanafaa kutaja.
Wako wengi. Wako wengi, ni vile exposure hawajapata. But believe you me, ukitembea studio, mi naomba one day nawaalika KU crew, kujeni studio yetu. Studio yetu inajiita Truce Label. Tembea hapo uone, iko Jogoo Road Makadara, uone wasanii.
Iko wapi?
Kuna wasanii wanajiita Adomize.
Lini?
Mnipatieni date ni waalike.
Hapana, kwani ni kwetu hapa ni kwako?
Mko free lini?
Tupatie hii siku.
Mko free lini ni waalike?
Tupatie siku tuambie hii tarehe na hii tarehe kujeni Makadara, Jogoo Road, tufanye kazi.
Okay.
Sisi tuanze kuchukua kamera tupark saa hii.
On Sunday mko free, mtembee Sunday.
Sunday si siku ya kazi we.
Sunday sisi tuna work every time.
Na sisi
Then Saturday.
achana na Saturday. Tupatie wiki siku ingine.
Okay, let's say Friday. Not today.
Na Monday.
You want Monday to come?
Sinataka tupange siku tukuje tuingie huko weekday hata kama ni Tuesday, tupate wasanii wakali wakali, tukuje hata mwenye atatufurahisha tumbebe hiyo siku Friday tumlete huku.
Ah, bas. Let's do it Monday or Tuesday. Which day uko free, uko poa?
I think kutoka hapo sasa mdosi wangu ndiye ata take over, but tumebook.
Okay.
Umesema inaitwa Truth Sound.
Tuesday, Truce Label.
Truth Label.
Truce Label. Iko na produce.
TRUCE.
Yeah, iko na producer mnoma anajiita K-Dog.
K Dog ama Dog.
K-Dog. DAWG.
Oh.
Ni mnoma sana.
Wewe ndio unasemaga what up dog? What it do, what it does.
What it do, what it does.
Ah, haya acha tuongelee Tingisha.
Tingisha ni dancing style. Song yenyewe niko kwa club having fun, then ni dancing style, unaambia tu dancers watingishe.
Mwanadada. Ah.
Ni dancing style tu
Ya wanadada ama ya kina ndugu?
ya wanadada.
So huwezi tingisha wewe.
Mi siwezi tingisha.
Wa sasa tutajuaje hiyo dancing style? Hawezi tuonyesha for example.
At least ukiniona na perform utaona hiyo show.
Ah. Hebu tuonyeshe for example venye wanadada wanafaa kufanya.
Wanadada ndio wana perform.
Ah.
Wacha, wacha, wacha. Hiyo inataka kwa show live.
Eh. Unajua sasa hapa kwetu pia tutakuwa na live performance after interview.
Live performance.
Eh.
Okay.
Sasa sije kama prepare psychologically cause si utakuwa na perform.
Haina shida. Nitaperform.
So utatingisha.
Wacha ni perform Dancehall Party, my new song.
Ah, sisi si ndio tunakupanga wewe bana, wewe ni nani ba? Sisi ndio tunakupanga ama ndio natupanga?
Unataka tingisha hiyo song inataka madansa. Yaani nikiendanga live show na madansa utaona effect ya hiyo song.
Na mbona hujakuja na?
For now haitukuwa tumepanga kukuja.
Eh. Na wewe si security watakutoa hapa mbio.
Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Kwanza watatujoin kudance.
Kweli? Kweli? Haya basi.
Wacha tucheze na game inaitwa Would You Rather and then we talk about your future plans.
Okay, yeah.
Tukimaliza maliza before tusikie ukipiga hiyo wimbo, itabidi tu umeipiga hivyo bila madansa cause si ni wewe ulikuja bila dansa. Haya. Wanasema would you rather go 10 months without internet connection or 10 months without a smartphone?
We 10 months without internet connection, 10 months.
Or 10 months without a smartphone.
We without a smartphone siwezi kaa bila smartphone.
Sasa smartphone bila internet utafanya nini?
Ndio hiyo sasa shida hiyo hiyo. Bila internet pia ni blunder.
So
Afadhali nikae, lakini hata nikikuwa na internet na sina smartphone, nitatumia internet na nini? Com.
Sinatumia BlueStacks.
Ah, then I'd rather go without phone but internet nipate.
Kwa sababu kwanza hata ni msanii utaingia YouTube uangalie watu wako.
I'd rather be niwe na internet than niwe na smartphone haina internet.
Aya, would you rather be the best performer in a losing music band or the worst performer in a winning music band?
Best performer in a losing music band, best performer in a winning. Best performer in a
Like ukwe wewe ndio the best kwa band iko sawa, ukwe wewe ndio the best kwa band iko chini, ama wewe ndio the worst kwa band iko sawa.
Well, I'd rather be the best kwa band ambayo haijiwezi, but I'd rather be the best.
Haijiwezi.
Watu haijui lakini mi ndio ule mnoma.
Aya, sawa. Would you rather have dreadlocks or have a bold dye? Yani uweke dye kama tuseme ya red
Dreadlocks. Kwanza nilikuwa na dread.
ukanyoa.
Yeah.
Kwa nini bana?
Ah, situations juu ya kazi.
Kazi.
But ni uchungu mi husikia hata naona hizo zako nasikiaga mbaya.
Ah, wewe utaniibia dread.
But ukiangalia mapicha zangu za kitambo, I had dreadlocks.
Za zamani eh.
I do dread.
For time ya Wicked MC sama ilikuwa.
Yeah.
Sawa, would you rather go on a safari rally challenge or a 4x4 truck challenge?
Yes. Truck challenge. Truck challenge. Why? Because mi mwenyewe ni truck driver. I do drive HGV trucks.
The DHL.
Yeah.
So unaendaga mpaka majuu.
Hapana. Hiyo ni ya within tu.
Sema would you rather, na huyu jamaa wangu tena ameificha. Aya, would you rather spend a night with someone snoring or someone talking in their sleep?
Afadhali huyo anaongea. Snoring blunder.
Okay.
Blunder.
Hujaipata mtu anaongea kwa sleep yake bana. Jamaa unaweza mko mjibu.
Ndio.
Nasikia "Ah, hiyo kijiko weka huko kwa
Afadhali huyo.
Hakwenda kwani ude."
Ushangorotewa na mtu, in fact ako next room. Wacha karibu next. Utalala my friend.
We imagine sasa uko na pengine demu wako ni mtu wa sleep talk.
At least
Alafu umelala, sikia umelala alafu unasikia, "Ah, ngoja chali yangu anakuja."
afadhali huyu atasema ukweli.
Eh.
Utamjua haezi ficha anything.
So we ni kukaa tu hapo na notebook usiku.
Ni kumuuliza sasa
Oh, Jemo sawa. So Jemo ni nani asubuhi? Ati ai, kwani ulijuaje?
ndio hiyo.
Ati ami huongea na God. Kumbe ulimsikia jana jioni.
But snoring, hata mtu ako next room huwezi lala juu.
But unajua mtu akisnore unamgeuza tu kidogo na anatulia.
Oh. Hata lala for long hivyo. Hata utamgeuza, yes.
No, ukivaa headphones.
Hey. Kuna wengine sauti blunder.
Ule next room ndio amenitisha na yeye. Yuko kule kwingine.
Lakini huwezi lala.
Hey! Sasa hapo unadua aje mask?
Utafanya nini? Hata umbishie kidogo, solution ya kusnore ni umwamshe tu.
Na bado atalala.
Na bado atalala.
Enyewe na make sense. Heri mtu asleep talk. Shida inashtua bana.
Utajua.
Hey.
Ndio inastua, lakini afadhali utajua mambo mengi kumhusu. Mtu
Sawa.
Future projects zenye umetupangia this year?
This year niko na project ya kurelease album na sija name the album yet. Audio zimeisha, video ndio bado na work on one by one, one by one. Ikiisha tu hivi, KUTV number one kuipata.
Tunaichambua.
Ndaileta kwanza niwaalike kwa album, kuchambua hiyo album hiyo siku.
Listening party.
Yeah, at least mnanigia idea what hapa ilikuwa hivi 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 hivi.
Ikakuwa pale inakuwa fresh.
Then
Inakuwa fresh barida, si ndio? Ama inakuwa goody goody.
Inakuwa fresh barida. Yeah.
Haya, tukiongelea last thing I want us to talk about ni expenditure ya msanii. How much do you spend on making sure mziki yako imetoka kule nje?
A lot. A lot. Tukianza pande ya production ya audio, angalia audio utatumia pesa.
Ngapi? Nataka kila mahali unatokea na bei.
Inalingana na studio yuko.
Producer.
Audio weka at least unaweza kuwa na kitu kama 8 to 10K. Urudi kwa video. Video ile mzuri, ile cheapest unaweza pata maybe 15K. Hiyo ni to the lowest. But pia inalingana na kazi ya yule anafanya video. Kuna yule ana charge 100K, kazi iko chini. Kuna wa 15, kazi iko juu. Audio pia ni same. Kuna yule ana charge 10, kazi iko chini. Kuna yule ana charge 8, kazi iko juu.
Kazi iko juu
So inalingana na kazi ya mtu.
ya producer.
Ukitoka hapo sasa urudi tena kwa mitandao na marketing ya mziki yenyewe. Ni pesa, ni pesa.
So sahi so far tumefika 23,000.
Yeah. Na inapita. Itapita.
Inaweza fika 200,000.
Kwangu mimi siwezi fikisha hiyo pesa yote manake sijafika hiyo level. Sijafika. But kuna wale wanafikisha. Najua market yako ikifika tuseme international, itabidi jili mziki yako inatakika na international boss.
So unajituma extra.
200 ni peanut kwa hiyo. So itabidi you chip in more ndio, na lakini gaining utagain more.
So mziki ni expensive.
Expensive sana. Hata for me, kusema ukweli, sijapata bado matokeo ya mziki.
Na matokeo yake? Na hiyo sitafanya give up.
Kama ni ku give up, ninge give up kitambo sana. Kitambo sana, way way back. Ningekuwa nime give up.
What keeps you going? Unaona you're investing a lot. Unajua mziki pia ni kama biashara nyingine. Na sasa kulingana na venye unaniambia, you just keep investing in it na bado huoni matokeo.
Yeah. Mi nasemaga nafanya mziki juu ya passion. Nikianza kuhesabu pesa, my friend, hapo ndio una give up. Naifanya juu ya passion na fans wale will keep me going each and every day. Sio kila mtu atapenda mziki yako. Kuna genre nyingi za mziki, kuna dancehall, kuna lingala, kuna blues, taarab, na zote ziko na fans wao.
Taarab.
Utapata kuna fan wa taarab, ukimwekea dancehall hata hawezi taka. Kuna fan wa dancehall, ukimwekea taarab, hizo ni nini sasa umeniwekea?
Anashangaa nini namsumbua atingize kiuno hapa.
So hii market ni kubwa. Ile unafanya huwezi kosa fan wako, huwezi kosa.
Fans wako eh.
Hiyo ndio uzuri yake, huwezi kosa. Na kitu napendea Kenya, Kenya hauwezi sema ati iko na genre ya mziki moja ama genre hii mziki ni ya Kenya.
Ni ya Kikenya. Ah.
Kenya haina. Lakini ukienda tuseme TZ, TZ wako nayo bongo.
Okay, I think wako na mbili, wako na bongo na hip hop.
Hip hop si yao.
But ni yao, lakini pia wanaifanya vizuri.
Si yao. Hip hop imetoka majuu hiyo hip hop.
Ah, ah, haina shida, but kuna hip hop ya Tanzania na kuna watu wametajika.
Na hata kuna hip hop ya Kenya.
Na kuna watu wametajika. Ndio maana nasema yani like two major genres za kule ni bongo.
Yeah. Mziki gani inatambua Kenya?
Ah, Kenya si ni cosmopolitan.
Na mziki gani inatambua Tanzania?
Huko ni bongo.
Ya bongo. Mziki gani inatambua Uganda?
Ukienda Uganda yao inaitwaje?
Hata hao hawana.
Ehe. Ukienda Nigeria ni afro, si ndio?
Kenya kitu afro,
Ukienda South Africa ni kwaito.
Na amapiano.
Ukiangalia Kenya tuko na Lingala.
DRC ni Lingala, si ndio?
Lingala na I think ni lugha. Lugha si wanasema lugha, but ni type of music, eh?
Si ni pia ni type of music.
Ukiangalia Kenya tuko so many tribes na kila tribe iko na style yake ya kuimba. That's make us unique, unaona? Na tukarudi tukajaribu kuiga wase wa ng'ambo, tukamix, wengine wamemix zile za tribe zao na ile ya majuu.
Banko tu, hicho nasema banko tu.
Unanipata? So unapata nini ya Kenya hatuna identity ya kimziki.
Identity kimziki. Is it a good thing or a bad thing?
Mi naweza sema it's not a bad thing juu inatupe ile ability ya kuexplore more pande ya mziki. Lakini tungekuwa na ile identity yetu, si wote tungekuwa tunafanya the same thing, unanipata?
Unaona sasa kwa mfano kama nani, wasanii kama Wizkid na Davido ni wasanii ambao wametambulika dunia mzima cause wako na identity yao as a country.
Yeah. Dunia mzima. Yeah.
Unapata hata mtu kama Beyonce anataka aende afanyie Afropop Nigeria. Hauoni kama hiyo ni advantage yenye tunakosea sisi tukikuwa diverse?
Not really, kwa sababu sisi huku ni msanii anajulikana na type ya song ile anafanya. Ukiangalia kama mimi,
Dancehall.
watu wananijua na dancehall. Ukiangalia kama tuseme msanii mgani, ukiangalia kama wakina Jua Kali wanajitambua na genge.
Khaligraph hip hop. Genge.
Ukiangalia Khaligraph hip hop, ndio hiyo.
Hip hop. Wakadinali drill.
Unaona, kila mtu ako na style na ile ya mziki ile anatoka nayo. Hauwezi sema ati sasa hii ndio hiyo unafanya, hapana. Na hiyo nasema inaweza ni market, inakupatia chance. Nikapata chance nifanye collabo na maybe Khaligraph, inakuwa mziki ingine noma unique juu fans wake wanajoin mpaka dancehall, wa dancehall wanaingia mpaka hip hop.
Mpaka hip hop. So inakuwa ni amalgamation ya ati what a
Inakuwa combination what agwan. Combination what agwan.
Haya basi, any shoutouts ama salams unataka kutumia watu before we listen to your latest music?
Yeah, ningependa kutuma shout out by the way, ningekosa hii ningeletwa juu mbaya.
Ungeletwa juu mbaya.
Kwanza kabisa big up Truth Label, K-Dog, MVI, Killer Loop, Raj Dikan. Nawapigia saluti kwa kazi si ufanya kule studio.
Hao ni watu ama ni chemicals?
Hao ni wasanii wa Truth Label.
Ati Killer Joint.
Killer Loop, Killer Loop, Killer Loop again. Next ningependa kubig up mtaa nilikuwa naishi, Far Over the Mountain, Maringo, Daddy, familia yangu, madhe, fadhe, brother, sister. Nirudi kwa job kule nafanya.
DHL.
Ningependa hey, DHL, ningependa kubig up wadosi wangu wote, Oscar, wale wanafanya nao kama Dere Wafula, nifanye Moirore, na wa big up sana, mnanisupportingi mbaya sana. Fans sijawasahau. Ingia tu pale YouTube. YouTube channel yangu inajiita Radical Kenya. Radical Kenya. Subscribe. Alafu ukiwatch watch song unakuwa entertained, una like, una comment, unaenda pale kwa link, una share na wengine. Ukishare utakuwa umefanya kitu fiti. Rudi kwa Twitter @RadicalKenya, tunawasiliana hapo. Unarudi tena kwa IG. IG ni radical_Kenya. Utanipata hapo pia, tuanze kuwasiliana, ujue more about dancehall music na more about Radical, msanii wako wa siku, au vipi?
Ah, kabisa.
Nawashukuru sana.
Hakuna haja ya kuongeza mambo mingi, ishasemwa. Let us drop his latest music. Kisha.
Well, my latest music inaitwa Dancehall Party.
Dancehall Party ndo the latest.
Dancehall Party.
Sorry man.